Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Big Yasa na Double Trouble. Sikudhani Big Yasa anaweza kuwa na smoke na Double Trouble, cause Double Trouble ni machaji na Buruklyn Boyz. Sijui kama mnakumbuka ngoma inaitwa Bad Boys Club, ilitokea time drill ilikuwa ina pop Kenya. Ilikuwa doba ya Big Boys, Double Trouble, Big Yasa na Young NC. Big Yasa na Double Trouble wamekuanga maboys. Hata kwa ile doba ya Double Trouble inaitwa Richie, Yasa ako kwa hiyo video ya Double Trouble, na pia walikuanga wana freestyle pamoja kitambo. Sijui beef imetoka wapi, but imeanza na Big Yasa na the new song. Kuna song ametoa inaitwa Trapshit, amediss Double Trouble. Kuna line amesema fuck Double, kwanza sana Trouble, ati alipea Masula street credit, na pia akaambia Double Trouble that Nairobi hawakanyangi kama ako ndani. Unajua Double Trouble ni wa Mombasa. Na by that for a minute sijacheki Big Yasa akiroll na Buruklyn Boyz, kwani kuna smoke na hatujui. Yeah, but anyway Double Trouble wameingia booth na wakaamua kureply. Yeah, wamezima hii smoke ya Big Yasa. Double Trouble wamereply na doba inaitwa Mouse Trap. Ya hii nayo haina comeback. Though naweza tetea Big Yasa niseme yeye hakuwa amepanga kuwa diss, ni subliminal tu kwa hiyo ngoma. But wacha tuone kama ata reply na diss track. Kuna hii line wanamshow that unatuita Double Taco na umebeba Big Rasa, na pia wakamshow ange beef na Nati. Kwanza wananibamba vile wanamuita Big Panya, ati snitch rat. Ya, kuna line pia nimesikia hapo hivyo, wachana na virusi, hii ya leo ni mbaya. Ya ati Big Panya anajifanya gangster na anahang na informer, na ati watakuja jiji na hakuna kitu watafanya. Wa Double Trouble wamezima Big Yasa. Sijui kulienda aje hii beef ikakuja. Kama unajua manze, ya comment hapo chini manze, utuchanue. Ya anyway, sikizeni the diss track tuone kama Big Yasa ata reply, na pia comment nani ameoshwa kwa hii beef. Nimeshawashow that Big Yasa ameoga, Double Trouble wamemuosha man. Wacha tuone kama Big Yasa ata reply na diss track, cause hiyo doba inaitwa Trapshit ilikuwa tu doba yenye alitoa hapo hivyo, but akawarushia subliminal. So Double Trouble wamesha reply na hii ngoma inaitwa Mouse. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.